Wafanyabiashara wa chipsi kata ya Kilindoni wanadaiwa kutupa taka holela katika eneo la makaburi ya kuzikia watoto wadogo nyakati za usiku katika kitongoji cha Kichangachui kisiwani Mafia, jambo ambalo ni kinyume na sheria. Wakati wakizungumza kwa uchungu, wameeleza kuna wimbi kubwa la wafanyabiashara na wananchi kutupa taka eneo la makaburi yaliyo karibu na nyumba za wananchi na kuchafua mazingira kwa makusudi, hali ambayo inaweza kusababisha maradhi ya mlipuko kwa wananchi na wanaoishi karibu na eneo hilo.
Kwa malalamiko, kitongoji cha Kichangachui hatuna sehemu ya kuzikiana. Moja. La pili, sehemu tunaofuata faradhi ya watoto wadogo wadogo tukihifadhi hapa Kichangachui, mpaka hivi sasa imefanywa dampo. Tumekwenda kwa mwenyekiti wa kijiji,
Wanazidi kuweka dampo la takataka. Kuna sehemu hapa tulipata kaburi la kujengea kaburi la watoto, mji wa watoto, mpaka sasa hivi pote hakuna makaburi, hakuna ni dampo la takataka.
Ila ninaomba katika hali ya mazingira yaliyokuwepo katika eneo hili la makaburi ya Wahindi ni si zuri sana katika mazingira ya maisha ya binadamu, na nafahamu serikali pia naye inafahamu kwamba mazingira yakiwa katika stahiki kama hii na binadamu wanaishi, kwamba kuna baadhi ya watu wanakuja kufanya kama ni dampo la kutupia taka. Wengi hatuwafahamu kwa sababu wengine wanatoka sehemu mbalimbali muda wa usiku.
Wakati akizungumzia hilo, mwenyekiti wa kijiji cha Kilindoni Omar Nongwa amewataka viongozi wa vitongoji kusimamia usafi katika maeneo yao pamoja na kuweka ulinzi wa kuwabaini wanaofanya uchafuzi huo na kuwachukulia sheria ikiwemo kuwatoza faini.
Kama mtu ameshindwa kutekeleza kufanya usafi siku ya Jumamosi, basi mambo mawili: apigwe faini elfu au apelekwe katika eneo la umma, mfano kama hospitali kufagia au kwenye ofisi za serikali.
Mtemi Daniel, afisa mazingira wilaya ya Mafia, amekiri kuwepo kwa kadhia hiyo pamoja na kueleza kwa sasa halmashauri ya wilaya ya Mafia inakabiliwa na tatizo la kukosa magari ya kubebea taka, na kwa sasa tayari wapo kwenye mpango mkakati wa kuhakikisha wanalitatua tatizo hilo kwa kumtafuta mzabuni wa kufanya kazi ya kubeba taka ili kuweka mazingira safi.
Changamoto zilizobainishwa ambazo kwa upembuzi wenu au kwa ukaguzi umeofanya ni sahihi. Hizi changamoto tunazo, na si tu kwa kitongoji cha Kichangachui, lakini pia ukienda Kigamboni, ukija Majengo, Kurungeni A na B, hii changamoto zinafanana. Na changamoto hizi zinakuja moja hasa ambayo inatukabili zaidi halmashauri kama halmashauri hatuna miundombinu ya ubebaji wa taka kupeleka dampo, hatuna gari la taka.